Yes bana, mimi naitwa Kasmalu, niko na Fina. Miongoni mwa kitu ambacho kimenifanya niwe proud naye ni baada ya kuperform kule Nigeria, akasema "Remember this face", kwamba kuna siku tutakuja kufanya maajabu afu asistuke. Unasemaje?
Yeah, absolutely.
Yeah, vipi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Fresh. Mimi napenda una energy. Anytime mtu atakapokuona una energy. Waga una maintain vipi hii energy? Kwa sababu tunaamini sio kila siku tunakuwa tupo okay. Sometimes unaenda upo katika public na watu lakini you are not okay.
Yeah.
Unaweza ku maintain vipi kikitu?
Oh, sometimes you just pretend, unajua. You have to, ili mradi mambo yasonge. Lakini ya kweli tuna siku hazilingani pia. Tuna siku zetu pia ambazo hatuko 100%, lakini lazima ushow up. You have to show up na you have to show up with full energy na vitu kama hivyo, lazima mambo yasonge.
Okay. Sawa, nice bana. Watu wengi wanasema Saraphina tumpe muda mchache sana huenda akaenda akatuchukulia gram kwa sababu anapo perform ni zile level za wasanii wa nje ambao tuna kina Beyonce, ile energy na nini. How do you feel kuona watu wanajaribu ku frame katika level za internationals?
Yeah, it feels good, it feels amazing kwa sababu unajua wananchi pia ni watu tofauti tofauti, kila mtu anatoa opinion yake, lakini unavyoona zinatoka opinion nzuri ama yale mawazo yao yanakuwa ni mazuri, ujue kuna kitu kweli unafanya ambacho ni cha maana.
Kwa upande wako nataka nijue kitu kimoja. Una roho nyeupe kama tishu when it comes kusupport wasanii wenzako na kuona maendeleo yao?
Absolutely, kwa sababu unajua mimi na this is how I think. Unajua risk ya mtu huwezi ukaifanyia chochote. Yeah, lazima yani usupport usisupport, ufanyaje usifanyaje, lazima kama Mungu ameandika tiki hiyo inaondoka, inaondoka. You understand? Kwa hiyo mwamuzi kusema hivyo ni kusema kwamba mwamuzi wa mwisho ni Mungu. Kwa hiyo mimi siku zote waga na hiyo roho tu ya kusema kwamba unajua I support anything that is good na naweza kusupport, I support.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kuna show imefanyika mini Trace hapa waliperform kina Davido na wasanii baadhi baadhi, lakini kuna negative comment nyingi sana zimeenda kwa msanii mwenzako wa Zuchu, maybe katika mavazi, wengine sio na nini wamezingua. Kuna namna unatamani kuona mashabiki waelewe wasanii namna gani ambavyo huwa mna present sanaa yenu maybe katika majukwaa mbalimbali, maybe katika matuzo, katika manini, kwa sababu wewe ni msanii unajua dunia inaenda kiasi gani, maybe unajua kucomplicate na wenzako, labda kushindana nao, sio kufanya nini. Kuna namna wasanii waache kuwabeza mashabiki zenu waache kuwabeza wasanii wewe katika masuala kama ya tuzo kwenda ushindani.
Kuna pande mbili hapo. Pande ya kwanza niwaambie mashabiki wa cut some slack for us, unajua hiyo inamaanisha kwamba they should go easy on us sometimes. Unajua sisi pia ni binadamu na tuna experience hiyo pressure. Unajua ile ni stage kubwa, kwa hiyo pressure pia inaweza ikawepo, sio kila kitu ambacho tumejipanga nacho kinaweza kikaenda kama tulivyotegemea. Unajua kuna kitu kinaweza kikaenda tofauti kikatukata mood tukashindwa kudeliver kama tunavyotakiwa kuna ni kudeliver, unajua. Kwa hiyo katika kutoa comments pia unajua huwezi ukawapangia mashabiki, lakini tuwashauri tu pia kwamba na wao they should go easy on us sometimes. Tunafanya our best, lakini pia sisi ni binadamu na tuna experience pressure kubwa sana. Lakini pia kwa upande wetu sisi wasanii tukae tukijua kwamba stages kubwa kama hizo, ukipata opportunity pia you have to be very prepared. Yani kwenye swala katika kila sekta, kwa sababu unajua ile ni stage kubwa, watu wengi wanaangalia, watu wengi watafuatilia, na unakuwa kwenye competition na wasanii wakubwa kama kina Beyonce huko, watu wanakuwa wanaangalia show yako alafu wanaweka levels fulani za kina Beyonce, kina Ciara, sio kina nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo you have to know, you have to be aware kwamba competition ulioingia ni kubwa zaidi ambavyo unategemea wewe. Kwa hiyo kwenye swala la mavazi, swala la sauti, swala la jinsi gani umeipanga show, yani vitu vyote lazima uvizingatie, isiwe kawaida. You make sure kwamba wanatakiwa wakukumbuke kwenye hiyo stage, kwa sababu wasanii ni wengi na nini, lakini you have to make sure kwamba unaenda hiyo mentality kwamba katika kila sekta, kila unachokifanya they have to remember you, na unatakiwa ufanye kwa standard kubwa ambazo watu wanaweza waka compare na standards ambazo wameshazoea kuziona huko nje. You understand? Kwa hiyo ni sehemu zote mbili naweza nikashauri.
Uliangalia ile show?
Yeah.
Oh. Bwana Saraphina ana roho nyeupe kama tishu.
Niangalia show zote. Niliangalia show zote, niliangalia za wasanii wote especially wa Tanzania waliofanya performance, hata wa Kenya pia. Nilimuona Nadia, niliwaona wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo nimefuatilia hizo show, nilikuwa lazima niangalie kwa sababu kuna vitu vya kujifunza pia. Yeah.
Nani alifanya wonders kwa upande wako?
Siwezi kutoa marks, lakini naweza kusema tu kila mtu alifanya kwa nafasi yake, alijitahidi kurepresent alipotokea, you understand? Yeah.
Sema Nigeria sura yako wanaikumbuka. Usijifanye kama kukumbuki.
Sio tu Nigeria. Yaani ile nilisema kwa ajili ya kila mtu atakayeiona hiyo show.
Sababu ile show unajua yani mimi kwanza nilikuwa excited sana. Bwana huyu Saraphina huyu ambaye pengine sisi tunamuona mara kwa mara, tufanya interview na nini, ulifanya wonders sana.
Thank you.
Okay, sawa. Tumalize na haya machache. Una mashabiki, nataka nafahamu una mpango wote wa kuwa karibu na mashabiki zako, maybe kuna wale team Phina, team nani. Hiki kitu mashabiki nowadays wanalalamika, wanasema back in the days wasanii mlikuwa mnandata kwa mwaka mara moja, unakuwa na partner, die fan hadi wako mafans wale nini. Saraphina ameanza hiki kitu kwa sababu unajua kuna wale watu huwalipi lakini wanakupambania.
Kwanza ni washukuru, nichukue nafasi kuwashukuru wale ambao ninawajua na ambao nisiowajua. Unajua kuna watu wa kweli wana mapenzi ya kweli na it's deep, yani wanakupambania, huhitaji hata kuwapata 50, lakini wana mapenzi na wewe, wana appreciate kitu unachokifanya. Kwa hiyo niwape shout out kwa Team Phina everywhere ambao wananiangalia sasa hivi na wanafuatilia kwamba yani I recognize them na nawapenda sana. Lakini pia wasije wakaona kwamba tunafanya makusudi. Nishai kufanya mimi before, lakini niliwa include kwenye birthday yangu na vitu kama hivyo, lakini sijafanya sana, you understand? Lakini pia ni kwa sababu ya hizi struggles ambazo tuko nazo wasanii kupambania. Unajua sasa hivi industry inakimbia kwa speed kuliko hata ilivyokuwa inakimbia before. Kwa hiyo yani tunakuwa overwhelmed, you understand? Kuendelea kuwa relevant, kuendelea kutoa vitu, you understand? Kwa hiyo ni watusamee tu, lakini sio kama hatuoni, na tutajitahidi kuhakikisha tunawa include kwa kadri ya uwezo wetu, you understand? Yeah.
Bana sima Phina, mimi nakushukuru kwa time yako.
Thank you.
Okay, sasa ila pia umewaka. Bana ndinga kali pia. Bana kitu ambacho watu hawajui kutoka kwa Phina, ukikutana naye, ukimuita Phina tu anaitika, achagui abagui. Na hisi ndio atakuwa star ambaye unaga makuu unajua. Watu wengi wanatoa hizo comments. Bana Phina, usikia unajuaje watu? Yule Saraphina yuko peace, kuna siku nilimuita Mlimani City akaitika. Unakuwa proud kuna mashabiki wanakukubali the jinsi uvimbi wanasema uko peace, ni kama so star fulani hivyo una meet na watu.
Unajua definition ya superstar kwangu mimi nafikiri ni, unajua ukiwa famous ukajulikana na watu wengi, maana yake ni kwamba you also have to impact watu hao kwa namna ambayo iko positive, you understand? Uko hapo kwa ajili ya sababu. Unaweza mtu mwingine akawa na siku mbaya na nini, lakini akakuona akasema yule si Phina yule, kama anakukubali, akikuita labda ukamsmailia tu, siku yake inabadilika inakuwa nzuri. Labda anaweza akawa inspired akaendelea kupambana. Yaani ni vitu vidogo vidogo ambavyo watu wengi wanavichukulia. Kwa mimi mentality yangu iko hivyo, ndio maana popote pale utakaponikuta, labda kama sijakuona au sijakusikia, lakini nikikusikia au nikikuona, I definitely will just holler back. Yeah.
Mimi nakushukuru sana Saraphina.
Asante.